Baba mwema, katika jina kuu njema la Bwana Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuhimidi, tunaliinua hilo jina lako kuu, kwa sababu katika mpangilio wako wa milele hata saa hii ilikuwepo, e Mfalme wa Wafalme, ili uweze kuzungumza na wanao, watu wenye thamani machoni pako. Na sasa mtumishi wako yuko tayari, e Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, na watoto wako, e Bwana, tuko hapa tumetega masikio yetu tukusikilize wewe na kukutii. Jina lako lipate kutukuzwa kwa Yesu Kristo aliye Bwana, aliye Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. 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 Karibu mtumishi wa Bwana.
Ya, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Amen. Namshukuru Mungu aliyetupa neema na uzima kuwepo siku ya leo tena. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Naomba nikuruhusu uketi. Naomba uketi. Tunaendelea siku yetu ya ngapi jamani? Siku ya tatu. Sema amina. Amen. Na Mungu amekuwa mwema. Jana tulikuwa tunazungumza sababu za kutufanya tumshukuru nani? Mungu. Tuliishia sababu ya ngapi wanaokumbuka? Ya tano inasemaje? Hatukumbuki inasemaje? Ilikuwa inazungumza kuhusu utakatifu wake, si ndio? Ndio eh? Naam. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Ya kujifunza ni pamoja na kwenda kupitia kile ambacho umefanya nini? Umefundishwa, ili uweze kufanyia kazi. Kama hautapitia ulichofundishwa, ni ngumu kidogo kufanyia kazi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa leo nitatamani kumalizia zile sababu za kutufanya tumshukuru Mungu, nizungumze ya mwisho. Lakini niseme, niliposema ni mwandishi wa vitabu, sikusema, sikuvionyesha, lakini nina vitabu ambavyo nimeimba mashairi ya Biblia, viko vitatu. Niliimba mashairi yote ya Biblia, habari nyingi za Biblia nimeziimba ili kuweza kumsaidia mtu, na hasa mimi nilikuwa nimemlenga mtoto. Lakini nikaandika kitabu cha wajibu wa mzazi na uthamani wa mtoto. Nikaandika ningewaona wazazi ningewaambia. Alafu nikaandika kitabu cha vijana wa Kikristo na utandawazi, ulimwengu wa vijana wa utandawazi na vijana wa Kikristo. Lakini ninavyo kitabu cha mchezo wa akili. Vyote hivyo ni vitabu ambavyo nimeviandika, na wakati nakuja huku nilikuwa ninarekebisha vitabu viwili. Moja, mshirika anayeambatana na mchungaji wake, na cha pili ni sababu sita za kwa nini wazazi kuombea watoto. Vyote hivyo ni vitabu ambavyo nimekuwa nikiviandika. Mungu amenipa neema hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa hiyo ninaamini tu na ninaendelea, sio kama nimeacha kwa sababu sijaona wito wa kuandika umekoma. Kwa hiyo nitaendelea kuandika vitabu, na hiki ninachofundisha nacho ni kitabu Moyo wa Shukrani.
Inayotufanya tumshukuru Mungu inasema tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake. Neno fadhili linamaanisha kusaidia, kufanya wema au kufanya hisani kwa mtu aliye kwenye haja au shida. Na sifa nyingi za mfadhili, anatakiwa awe na uwezo kuwazidi wale ambao anataka kuwafadhili, na ndio maana anaitwa mfadhili. Yaani ana uwezo, anaweza akasaidia kijiji, wafadhili tulionao. Lakini tatizo lililopo kati ya mfadhili Mungu na wafadhili binadamu, wafadhili sisi binadamu huwa mara nyingine tunafadhili kwa sababu, lakini Mungu anapotufadhili yeye hatufadhili kwa sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye hana sababu kwamba mimi nawafadhili wanadamu kwa sababu wamefanya moja mbili tatu. Yeye anatufadhili kwa sababu ni Mungu mwema sana kwetu. Na ndio maana unaweza ukashangaa, nilisema jana, ingekuwa mimi Mungu, kuna vitu vingekuwa vinajulikana mapema. Ningehakikisha kwenye nyumba za wachawi mvua hainyeshi. Wangejulikana tu, si ni mimi. Lakini Mungu kwa wema wake, kwa fadhili zake, Biblia inasema anawanyeshea mvua wema na wabaya. Yaani ikinyesha kwako na kwake inafanya nini? Inanyesha. Lakini ningekupa hilo jukumu wewe, na uhakika tu, yaani tungejua tu kwamba sasa jamani, pale ile nyumba ni ya mchawi. Kwa nini? Si unaona mvua haijanyesha? Lakini huwezi ukagundua, yaani nyumba zote huwezi ukagundua. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa nini? Wa fadhili. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Na ukisoma kile kitabu cha Zaburi 136 ndio kimezungumza sana habari ya fadhili za Mungu, kwamba fadhili zake ni za milele. Yaani amezungumza sana habari za fadhili za Mungu kwamba ni za milele. Kwa hiyo nenda kakisome, utasikia tu, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni nini? Ni za milele. Kwa fadhili za Mungu sio za muda, ni za kudumu. Kwa tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za nini? Jina la Bwana libarikiwe. Anatufadhili tumeamka salama. Anakufadhili unavuta pumzi. Fadhili za Mungu ni za milele. Sasa nisome kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na upenda huu mstari au napenda habari hii kwa sababu Mfalme Yehoshafati wakati wa vita, yani kuna vita, wanatakiwa wanajeshi watoke kwenda kupigana, yeye akaweka kundi la sifa waimbaji katikati ya vita. Wameweka nani? Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba kulikuwa na amani, kuna vita, kaweka waimbaji, lakini wana kazi moja tu ya kumsifu na kumshukuru nani? Mungu. Na jana nilisema kusifu na kushukuru ni vitu mapacha, vinaenda pamoja. Kwa katikati ya shida watu wanaimba, wanamshukuru nani? Sema amina. Yaani katikati ya taabu Mungu anatamani asikie ukiimba na ukimshukuru, kwa maana fadhili zake ni za nini? Za milele. Katikati ya vita unaopitia uimbe, sema amina. Ufanye nini? Uimbe nyimbo za nini? Za kumshukuru nani? Mungu. Na kama kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinapaswa kuimbwa kanisani, Ni nyimbo za sifa na nini na shukrani. Yaani hizo zilitakiwa sio zinaimbwa sana, kwa sababu kwenye kuimba nyimbo za sifa na shukrani upo ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Upo nini? Ushindi. Hawa walipoimba wakati wa vita walishinda vita, sio kwa kupigana, ila kwa kufanya nini? Naomba mnijibu, kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Wala silaha hawakutumia, wanamsifu Mungu. Biblia inasema sehemu moja kwamba watu wale walipozisikizisha sauti zao kama mtu mmoja, utukufu wa Bwana ulifanya nini? Ulishuka. Makuhani wakashindwa kufanya kazi yao kwa sababu mwenyewe yupo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo akaambia, jamani, imbeni, mshukuruni Mungu, maana fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Kwa wakawa wanaimba katikati ya vita, katikati ya jaribu unatakiwa kufanya nini? Hamtaki kusema. Katikati ya jaribu unatakiwa kufanya nini? Bwana hamsemi kwa sauti. Mimi nataka nisikie sauti. Katikati ya jaribu unatakiwa kufanya nini? Na uimbe nyimbo za sifa na kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kuna jaribu, lakini unatakiwa kufanya nini? Nyimbo za nini? Za sifa na shukrani. Umetenda mema wewe Yesu, ndio maana leo ninakushukuru. Lakini una nini? Ili kanisa bwana hamtaki kujibu. Mnafanya nini? Mimi nataka ukijibu itakuingia. Yaani una tatizo lakini unamwambia Bwana ametenda nini? Ndio maana mimi leo ninakushukuru. Katika kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu, unamsogeza ili apigane vita yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unamsogeza ili afanye nini? Apigane vita yako. Unamwambia wewe ndiye unaweza. Unamsifu yeye, unatangaza sifa zake. Kwa nini? Anasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Humu kwenye fadhili kulikuwa kunazungumzwa sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, kwa sababu tunaye Mungu mwenye fadhili za nini? Za milele, za milele. Wakati wote anatufadhili. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo wakaimba. Sasa jiulize, ni mara ngapi ukipata tatizo unafanya nini? Unaimba. Yaani ndani unaimba wimbo, lakini unayo shida. Ndani unasema Mungu ni mwema, lakini unao nini? Huwa ni mara ngapi? Ni mara chache. Yaani una shida lakini unasema Mungu ni mwema, umetenda mema, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Lakini una nini? Mimi nampenda Petro. Wakati kanisa linapita kwenye dhiki, yeye alikuwa gerezani. Yaani kanisa liko kwenye dhiki, kipindi cha dhiki, yeye alikuwa wapi? Akiwa gerezani aliandika nyaraka kuwatia moyo walioko nje. Kitabu cha Wafilipi anasemaje? Furahini katika Bwana. Tena anasema yeye anayesema furahini katika Bwana, tena anasema furahini, yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi hujawahi kutana na mtu unaenda kumtembelea na tatizo au ni mgonjwa, yeye ndio anakutia moyo, ulienda kutembelea, anakugundua kabisa wewe unaonekana una tatizo, yeye anakutia moyo. Hujakutana na watu wa jinsi hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Au siku hizo wamepungua? Yaani unamuona kabisa wewe unamhurumia kwa tatizo alilonalo, yeye anakutia moyo kwa Mungu anayemwamini. Punga mkono namna kidogo. Anasema wamjuao Mungu wao watapaa, wataenda juu kama nini? Kama tai. Wanaomjua Mungu wao. Ukimjua Mungu wako, tatizo halitakufanya usimshukuru, halitakufanya usimwimbie, Hata ukinuna linaondoka, sinabakia kuwepo tu. Kwa dawa yake, sema kwa sauti basi, dawa yake kumwimbia sifa za nini? Za shukrani. Mimi napataga shida na waimbaji, anakuambia tunamsifu Mungu. Ukisikiliza wimbo sio wa nini? Na amechachamana na jasho linamtoka. Sasa unajiuliza huyu anajua maana ya kumsifu Mungu au anaimba nyimbo kwa sababu imekuja? Hello. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji yani ndio tunasifu. Na mimi napoteaga nikigundua tu napotea, tunaona sasa hapa hatuna tunafanya, kwa sababu kusifu ni kutangaza fadhili zake, matendo yake makuu, ili atuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukimsema yeye, maana yake atafanya nini? Atatuhudumia. Kwani unafikiri wale watu akija rais wanamuimbia, wewe rais umeupiga mwingi, kwani wanatafuta nini?
Aseme neno jema.
Si wanatafuta rais aseme kitu. Umesikia watu, ukisikia rais wamefika, rais wanasema hapa hatuna maji, wanamlalamikia maji. Yaani ukimlalamikia maji, maana yake na maji utafanya nini? Hilo naambia, unajua rais, tunakushukuru kwa sababu visima vyote umechimba wewe. Anaambia basi na waongeza na vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Si umemsifia, umemuinua, na kwa anajua hawa watu wanajua kazi inayofanya nini? Inayofanya. Kwa dawa yake ni waongezee. Kwa nini anaongeza? Ili aendelee kusifiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu wa kawaida sasa, bwana, wewe jamani mzuri sana, uko vizuri sana. Yaani wewe huwa ni mtu mwema. Yaani rahisi sana kupata shilingi 10,000 kwake. Kisa tu umemwambia ni nani? Ukimsifu Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ukimsifu Mungu ni nini? Ni zaidi. Unaongeza ukaribu na nani? Na yeye. Ukitaka uwe mbali na mtu, acha kumsifia. Ukikuta wewe hufai bana. Hata siku ile ulininyima chumvi. Ya hamtakuwa marafiki. Jamani, asifiwe Yesu. Wangapi wananielewa? Nataka tuone namna ya kumsifu na kumshukuru nani? Mungu. Kwa sababu hii hali imepungua kwenye makanisa mengi, kutendewa naye na kumefanya nini? Kumepungua. Huo ndio ukweli. Tunataka kumuona Mungu katikati yetu. Tunapaswa kumshukuru na kumsifu sana. Mtu aliyemsifu Mungu sana na alikuwa bingwa kusifu alikuwa Daudi. Fuatilia zaburi zake, zimejaa nini? Sifa. Sio kwamba alikuwa hapiti kwenye matatizo, anawindwa na Sauli, lakini anamsifu nani? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yuko kwenye vita anamsifu nani? Kuna watu wakagoma kumsifu Mungu wakiwa Babeli. Ukienda kusoma nafikiri ni Zaburi 135. Wanasema kando ya mito ya Babeli hapo ndipo tulipoketi, tukalia tukikumbuka Sayuni. Wale watu wa Babeli wametuambia tuimbieni nyimbo za wapi? Za Sayuni. Kumbe wale watu wa Babeli walikuwa wanatamani kusikia nyimbo zenye matumaini walizokuwa wanaimba wapi? Wenyewe wakagoma. Wakasema tutaimbaje kwenye nchi ya nini? Wakakaa Babeli miaka 70. Inawezekana kama wangewahi kuimba mapema, inawezekana wasingekaa muda mrefu. Lakini wakawa wanagoma kuimba, kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu kwa sababu wako wapi? Utumwani. Haikuondolei kutokuwekwa utumwani, au haikuondolei kutokuwekwa kwenye tatizo kwa sababu umegaili kumsifu nani? Bwana. Tatizo linabaki pale.
Zaburi 138 mstari wa pili. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Kama Mungu amesema ni mponyaji, nitakuponya. Alishasema nitaponya. Alishasema nitafanya nini? Nitaponya. Huyu anasema nitakusujudu, nitakushukuru, nitalitukuza jina lako. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu umeitukuza ahadi yake. Nitatakiwa nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu alishasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakati nafanya nini? Naumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana yaani wakati naumwa namwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ulishasema wewe ndiye Bwana uniponyaye. Nashukuru. Wewe ndiye uliyesema nitakuwa tajiri. Si alishasema ameikuza ahadi yake. Ahadi yake ipo imekuzwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa zisipotimia kwetu si kwa sababu Mungu hajatuahidi. Mungu alishaahidi na amenyamaza. Mtu akikwambia bana, ukija chakula kiko hapo, kiko pale. Wewe ukiingia humu ndani uendi kula. Anakuja jioni, vipi umekula? Sema sijala. Mwenye kosa nani? Eh? Chakula sikipo. Ahadi za Mungu zipo. Alishasema na anasema yeye si muongo wala si mtu ajute. Akiahidi ameahidi na amemaliza. Asifiwe Yesu. Ninampenda Mungu kwa ameikuza ahadi yake. Huyu amesema mimi nitakushukuru. Anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitakushukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Mungu wetu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni nini? Na huyo anasemaje? Ambapo atakuja kusujudu ni wapi? Hekaluni. Kwa shetani huwa anawaondoa watu wapi? Wasije hekaluni. Tulikwambia tutamsujudu Mungu ni wapi? Tutalitukuza jina lake wapi? Tutalisifu jina lake wapi? Watu leo hawaji wapi? Na Mungu huwa anakutana na watu wake hekaluni. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Siwafuatilie. Hata yule mlemavu walimpeleka kwenye mlango mzuri. Watu wakagundua hapa ili huyu ngoja tu tuwe tunampeleka, wakawa wanampeleka mlango mzuri. Kuna siku ikatokea alikutana na Mungu. Yeye anataka hela, akakutana nani? Na Mungu akapona. Asifiwe Yesu jamani. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa fadhili zake, maana fadhili zake ni za milele. Ni za nini? Hebu semeni kwa sauti kabisa. Fadhili zake ni za nini? Hazijapungua wakati wowote na hazitapungua. Na amefanya hivyo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe, ili tuendelee kumfurahia Mungu wetu. Wangapi wananielewa? Sasa nimemaliza sababu. Sikutaka kuuliza wangapi jana walibadilisha namna ya kuomba, kwamba namshukuru nani? Mungu. Sasa sikuulizi ili unyooshe mkono, lakini wewe mwenyewe unajua ulianza. Usijifunze tu kanisani, nyumbani ukasahau. Ukifika nyumbani Fanya hilo zoezi. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kusema tu ninakushukuru Mungu, ninakushukuru kwa wema wako. Yaani, na unaweza ukashangaa ukaomba muda mrefu kisa unafanya nini? Unashukuru. Lakini ukiwa unaombea tatizo, kuna kipindi maombi yanafanya nini? Yanakata. Ghafla tu unashangaa yanakatika. Alafu unashangaa imekuwa kwaje? Lakini unamshukuru Mungu. Roho Mtakatifu anakuongezea nini? Nguvu ili uendelee kufanya nini? Kushukuru. Katika kushukuru Mungu anafanya nini? Anatenda. Anapigana vita yako. Anakushindia juu ya nini? Ya adui. Akawaambia Yoshua, zungukeni tu mji, wala msipige kelele, wala msifanye kitu chochote, nyie zungukeni tu. Walipozunguka siku ya saba, na akasema siku ya saba mara ya mwisho pigeni kelele. Zile kelele zilikuwa ni kelele za kumshukuru nani? Za kumtukuza Mungu. Walipopiga kelele, ukuta ulisimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kwenye sifa na shukrani iko nguvu ya kuangusha ngome. Sijasikia watu wakisema amina. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu ya kuangusha nini? Ngome. Matatizo huwa yanaondoka. Kisa ninamshukuru nani? Mungu. Hizo unaweza ukatafuta na nyingine wewe zitakazo kusaidia kumshukuru nani? Mungu. Mimi nimekupa hizo chache, na kwa hizo zinaweza zikakujengea uwezo wa kuomba maombi ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie mshukuru Mungu. Jiunge kwenye familia ya wanaomshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi wako wewe mwenyewe, maana Mungu yuko na watu wanaoshukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Twende sasa mbele, namna sahihi ya kumshukuru Mungu. Tumshukuruje sasa? Haziko nyingi hizi, nitazimaliza ili kesho niseme kitu, au nitasema mbili, kesho niseme jambo jingine. Namna sahihi ya kumshukuru nani? Mungu. Nianze na andiko hili, Zaburi, alafu nitazungumza hizo aina, hizo namna. Zaburi 29 mstari wa pili. Zaburi 29 mstari wa pili inasema hivi: mpeni Bwana utukufu wa jina lake, manake ni sifa, shukrani. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sasa tunamshukuruje Mungu? Ya kwanza kabisa ni kwa kuimba. Sema kwa kuimba. Hii haihitaji chochote, ni sauti yako uipaze kwa nani? Kwa Mungu. Na nyimbo zimetumika sana katika ulimwengu wetu toka mwanzo ili kufundisha, kuonya na kusifia nyimbo. Hata Musa, Mungu alipokuwa Musa karibu anaondoka, wakati anaandika Torati mwishoni, Mungu akamwambia Musa, andika sheria hii katika wimbo, imba, waimbie wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wimbo una sifa ya kukaa, usisahaulike. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wimbo una sifa ya kufanya nini? Ya kukaa. Niwakumbushe tu waliosoma, sasa wameanza kurudisha vile vitabu, waishaanza kuvirudisha. Waliosoma Kiswahili, karudi baba mmoja toka safari ya nani? Ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtazama, akakata na shauri iwafae maishani. Ubeti wa mwisho unasema hivi: Baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa maskini baba yenu, sina hali. Jambo moja lishikeni, kama mnataka mali mtaipata wapi? Shambani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi hili shairi sijaliimba jana wala juzi, nililiimba shule ya msingi miaka ya 80, lakini mpaka leo nafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu niliimba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu niliimba. Hawa watoto tulionao makanisani, kwa sababu hawaimbi sana nyimbo za Mungu na tenzi za rohoni, wana nyimbo ambazo ziko kichwani mwao. Yaani ukipigwa tu, yeye anaweza kukuimbia mwanzo mpaka, na si tu watoto na hata vijana. Ukiangalia kwenye simu zao nyimbo hizo zimo, si ndio eh? Kwa hiyo kadri wanavyoziimba, maana yake kwenye akili zao hazifanye nini? Hazisahauliki. Lakini kwa sababu hizo nyimbo si nyimbo zinazomtukuza Mungu, zinawaondolea nguvu yao ya kiroho ndani. Tunaelewana hapo? Amen. Ushangaa tu mbona kiroho chao kama akiendi, huwa anasikiliza nyimbo zipi? Mungu akamwambia Musa, andika, imba huu wimbo, waimbie hii sheria. Kwa badala ya kusema wasome, akasema waimbe. Wakaimba. Kwa Israeli waliishika Torati, mbinu nyingine walikuwa wanafanya nini? Wanaimba. Kwa kuimba ni njia sahihi ya kumsifia nani? Mungu. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Hata dunia tu ya kawaida huwa wanatumia nini? Nyimbo kumsifia nani? Kumsifia mtu. Asifiwe Yesu. Amen. Tunaelewana mpaka hapo? Amen. Zaburi 69, Zaburi 69, Zaburi 69 mstari wa 30. Zaburi 69 mstari wa 30. Zaburi 69 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitakutukuza kwa shukrani. Nitalisifu jina la Mungu kwa nini? Nisikie sauti. Kwa nini? Kwa nini? Alafu nitakutukuza kwa nini? Kwa shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Kutukuza nako ni mtindo ule ule wa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwimbaji alisema mimi nitalisifu jina lako kwa wimbo, nami nitakutukuza kwa shukrani. Kwa kutukuza ni kuimba huku ukitaja matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Huko ndio kutukuza. Unaimba, unayataja matendo makuu ya Mungu. Zaburi 147, Zaburi 147 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Fanya nini? Nataka tuseme, tuwe tunaenda wote. Ni kama nawaacha. Tufanyeje? Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Tuimbe kwa nini? Kwa kushukuru. Tuanze kushukuru. Mwimbieni Bwana kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Zisikike nyimbo za shukrani nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Wakati wote zisikike nyimbo za shukrani. Wapiga vyombo, vinubi si vyombo, vikipiga nyimbo ziseme shukrani za nani? Za Mungu. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mwimbieni kwa nini? Kwa kinubi. Sasa kama mimi sijui kupiga, silazimiki nitumie nini? Kinywa changu.
Sehemu nyingine atasemaje? Kwa chombo chenye nyuzi ngapi? 10. Ni nini? Mikono yako ni chombo chenye nyuzi ngapi? 10. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Mwambie mwenzako, mwimbie Bwana kwa kushukuru. Na tuwaombe waimbaji praise watusaidie kumwimbia Bwana kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Sifundishi somo la sifa, lakini kuna sehemu nimefundisha somo la sifa. Tulipoorodhesha nyimbo karibu zote zikaonekana sio za sifa, lakini huwa zinaimba kama nyimbo za nini? Sifa huwa inaenda direct kwa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu si mchungaji wenu Philip. Nilisema lile jina lingine nikitaja natamani kulitaja, lakini nikija kumshukuru, nikitaka kumshukuru mchungaji Philip, nasema wewe ni mpole, si ndio? Sijajua mimi, ila mimi nimegundua yeye ni nani? Wewe ni mpole, alafu ni mkimya, wewe ni mkarimu. Hapo ndo namshukuru nani? Lakini nikisema niko hapa, mchungaji Philip ni mpole, simshukuru, ila nafanya nini? Natoa taarifa kwamba mchungaji Philip ni nini. Kwa hiyo yeye atakuwa anatusikiliza kwa sababu anasikia kuna watu wanazungumza habari zake kwamba yeye ni nani. Lakini nikimwendea direct yeye, manake kama ni furaha ya moyo wake inafanya nini? Inapanda. Kama kuna kitu anataka kunifanyia, atanifanyia tu, hata kama hapendi. Kwa nini? Nimegusa. Sifa huwa zinafanya nini? Zinagusa. Sasa nyimbo nyingi tunazosema za sifa, mara nyingine huwa ni nyimbo za nini? Ni za taarifa. Tunapeana sisi taarifa kwa habari za nani? Za sifa za nani? Za Mungu. Na bahati mbaya siku hizi mbali ya taarifa na za mipasho zimo kanisani. Au nyinyi hamjasikia nyimbo za mipasho? Sasa mtu wewe fikiria, nani mwimbaji akaimba, kuna wimbo na unapendwa, unatamba hata kwenye harusi unaimba sana. Sisemi ukienda kwenye harusi usiimbe, wewe imba tu. Sawa? Shetani na baba mkwe wake. Sasa hivi shetani na nani? Mtu aliimba na akachangamka kabisa, hana shida. Lakini ametupoteza kweli. Hivi shetani ana baba mkwe? Kwa mke wake nani? Kwa sababu kama ana baba mkwe, ana nani? Hello? Sio zinaimba lakini na inawezekana nao unao. Mimi sisema hata mimi nikiusikiliza na usikia kwa sababu ile midundo yake tu inafurahisha, lakini ujumbe ni imani potofu. Shetani hana baba mkwe. Labda sasa Coast watatusaidia. Lakini hata wachungaji wenyewe huwa hawazipeleki nyimbo huko kwamba hebu tuambie maadili na doktrini yetu, wimbo huu uko sawa. Unashangaa tuko redioni. Kuurekebisha sasa kazi ushatoka. Jina la Bwana libarikiwe jamani. Sasa ni sawa. Twende Nehemia kwa kuimba. Mimi nazungumza kufanya nini? Kwa kuimba. Nehemia 12:46. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Yeremia, Nehemia 12:46. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji na juu ya nyimbo za sifa na kushukuru kwa Mungu. Leo kuna watu wanajiita wana wa nini? Wa Asafu. Kuna vikundi vinajiita wana wa Asafu. Sikiliza nyimbo zao, hazishabihiani na mwanzilishi. Huyu alifahamika kwa nyimbo za sifa na kweli na kushukuru. Enzi.
Za Daudi, yeye akisimama nyimbo zake sifa na kufanya nini na kushukuru. Na bahati nzuri akaambukiza ile familia kumsifu Mungu na kufanya nini na kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa walipotaka mtu wa kuimba si nyimbo za sifa na kushukuru, wanamkumbuka nani? Asaf. Kwamba msisumbuke, mleteni hapa Asaf. Waimbaji wengine walikuwepo, lakini Asaf alikuwa na sifa za kuimba nyimbo za sifa na kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alikuwa anaweza akiimba, anawafanya watu wote wamshukuru nani? Mungu. Wanyakyusa wako hapa? Hayuko pale. Sasa Wanyakyusa kwa Tanzania hii, wala wenyewe ukitokea msiba huwa anaweza asiulize aliyekufa ni nani, ila msiba umetokea na kulia atafanya nini? Tena analia mpaka unajiuliza labda alikuwa na unyungu, kwa sababu mimi nitokea tumeenda kwenye msiba na mtu, yeye anajua aliyekufa ni mwingine na mimi najua aliyekufa ni mtu mwingine, lakini wote tunaenda msibani. Ila mimi aliyekufa nilikuwa najua kwa sahihi ni yeye aliyekufa, nilikuwa namjua, ila huyu mwenzangu alikuwa hajui aliyekufa ni nani. Alipofika karibu, yani kule Mbeya mtu anaweza kaanza kulia kule, taelewana tu, mtakuja kumpokea kule na nyie mlie naye kuja wapi? Sasa akifika akaanza kulia. Sasa alipoanza kulia anamtaja mtu ambaye ni mzima. Sasa hata sisi tukabaki kwanza tumedua. Walipokuja wapokeaji wanasikia jina la mtu ambaye ni nani? Ikabidi waseme hapana, aliyekufa sio huyo, aliyekufa fulani. Na yeye kwanza akapotea. Network na ikafanya nini? Ikakata pale pale. Inabidi sasa aanze upya kutengeneza kulia kwa ajili ya. Ukikaa kwenye msiba wa Wanyakyusa kuna wataalamu yuko mle ndani kama huyo Asafu. Akiona mmekaa muda mrefu hamlii, anaanza. Yeye anaanzisha tu. Anaanza kumsifia marehemu. Sasa sukari tutapata wapi jamani? Ulikuwa unatuletea na chumvi. Yaani anaanza kutaja kutaja kutaja, unashangaa kundi zima limeanza kufanya nini? Limeanza kulia. Amesifia sifa za marehemu, anajua kupangilia maneno mpaka watu wanaweza kufanya nini? Kulia. Wakati watu wanalia, anatokea mtu mwingine, naye ni mtaalamu yuko ndani, yeye ni wa kunyamazisha. Unaanza kusikia Mungu yu mwema, wote wanahamia kwenye nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tupate watu ambao wana uwezo, Mungu ambao amewavika uwezo wa kutufanya tukisimama kumshukuru Mungu, kanisa zima linamshukuru Mungu. Hata mwenye shida anafanya nini? Hata ambaye ametoka nyumbani ana matatizo, akiingia humu ndani asiwaze matatizo ya nyumbani, awaze uwezo wa Mungu na nguvu zake na neema yake na baraka zake na uponyaji wake, aponyeke akili yake akiwa nyumbani mwa Mungu, kwa sababu kuna watu wamesimama wanazitangaza sifa zake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakipatikana hao watu huwa wanapona tu. Asafu akawa ni bingwa wa nyimbo za nini? Za kusifu na kushukuru. Kwa hiyo unatakiwa uimbe. Zaburi 28 mstari wa 7. Zaburi 28 mstari wa 7 unasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umetumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitakushukuru. Anataja namna Mungu alivyomtendea, Akagundua hana namna nyingine, ili apeleke shukrani kwa Mungu, akasema kwa wimbo wangu nitafanya nini? Nitakushukuru. Sasa leo nataka ujiulize swali, je, haya anayosema Daudi hapa, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Nani ambaye Bwana sio nguvu zake na ngao yake hapa? Nyosha mkono. Okay. Nani ambaye Bwana ni nguvu zake na ngao yake? Nyosha mkono. Wengine hata hawajajua. Moyo wangu una matumaini. Nani hatumaini kwa Mungu? Hayupo. Simpo. Haya. Nami nimesaidiwa. Nani hajasaidiwa na Mungu? Eh? Anaweza kusema mimi kwa kweli mchungaji, Mungu hanisaidii kabisa. Hao ndio tunataka tuwasaidie. Asa, kwa hiyo kama ameona haya mambo matatu akasema basi moyo wangu utashangilia. Sema amina. Sema amina. Moyo wangu utafanya nini? Utashangilia. Na kwa wimbo wangu nitakushukuru. Umetenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo ninakushukuru. Umetenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo ninakushukuru. Umetenda mema, hata kama naumwa, ndio maana leo Bwana, Bwana, Bwana Yesu, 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 ewe Yesu wetu, ewe Yesu wangu, pokea, pokea sifa zetu, sifa zitokazo. Huyo hamjui. Ninasema unipe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, naomba tukae. Bwana mmechangamka. Asifiwe Yesu. Kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Unaweza ukaimba tenzi, ukatumia ukatafuta nyimbo za tenzi zinazopeleka shukrani na sifa kwa nani? Kwa Bwana. Zipo za kutosha. Waimba tenzi walikuwa wako vizuri, ndio maana hazijachuja mpaka leo. Au nyimbo za Injili, maana tenzi imepunguziwa kwenye nyingine nyimbo za nini? Za Injili. Kuna vingine vitabu vya Kristo, zote huko kuna nyimbo za sifa na kufanya nini? Na kuabudu. Sema amina. Ya kwanza ni kwa kufanya nini? Nijibuni. Ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa njia gani? Kwa kufanya nini? Tengeneza, tafuta tu nyimbo. Sasa inawezekana hujui kuimba. Wapo, yaani usije ukafikiri wapo. Kuna wengine tukipelekwa kwa mwalimu wa kwaya tutamtesa tu, kwa sababu anafundisha sauti ya kwanza, mimi naanza ya kwanza mpaka napitiza nafika ya 8. Mwisho mwalimu anaona huyu. Unaona watu wanaenda kurekodi, wale mafundi mitambo wanampunguzia, wanamwacha tu. Yaani huyu tukimwambia hujui kuimba atakwazika. Sasa mwache tu, mpeni maiki, anampa maiki. Kumbe yeye mwenzake anaimba, wanasema wenyewe wataalamu wanasema off tune. Lakini mimi najiuliza swali, kwani Mungu anaanza kulinganisha off tune? Kwani Mungu anataka asifiwe. Sasa kama mimi off tune, mimi na Mungu tunajuaje? Ndio huku duniani tunataka kutupangia namna ya kuimba. Matokeo yake sasa kuna wengine hawawezi hiyo. Kwa hiyo wanabakia wasifanye nini? Wasiimbe. Sasa na wewe ngoja nikusaidie. Inawezekana hujui kuimba. Si hujui? Kabla imba sauti ya tatu unaijua. Maana kuna mtu mmoja, mwimbaji anataka kujiunga kwaya, okay. Hebu imba sauti ya kwanza. Alipoimba sauti ya kwanza akasema hiyo sio yenyewe. Ya pili unaiweza, akaimba ya pili akasema hiyo sio yenyewe. Mpaka akamaliza zote ngapi? 4. Sio? Maana yake huyo hapaswi kufanya nini?
Jamani, asifiwe Yesu. Hapa sikuimba, maana sauti zote yeye hana, lakini ana uwezo wa kuongea. Wangapi wanampenda Yesu? Ya pili ni kwa kuzungumza. Sasa nani asiyejua kuzungumza? Yaani kuzungumza tu, kusema. Wangapi hawajui kusema hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Yona sura ya 2 mstari wa 9. Yona. Biblia inasema hivi: lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Huyu Yona alikuwa anayasema maneno haya akiwa ndani ya tumbo la nini? Yaani alipata nafasi ndani ya tumbo la samaki, kamezwa. Hakuanza kukemea samaki amtapike. Unajua makosa tulionao siku hizi, tunafikiri kila kitu ni kukemea. Toka shetani ndio inatawala. Huyu hakukemea, yuko kwenye tumbo la samaki, anasemaje? Mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya nini? Ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Ndio alikuwa maombi yake kwenye tumbo la nini? La samaki. Ndio maombi yake wakati wa shida. Wakati wa shida wewe unasema nini kwa Mungu? Unamwambia utafanya nini? Kwenye jaribu unamwambia nikitoka kwenye jaribu hili nitafanya nini? Hello? Hello? Yaani utafanya nini? Uko kwenye jaribu, utafanya nini ukitoka kwenye jaribu? Kwenye huo msukosuko ulionao, fanya ndio tumbo la samaki sasa. Yona anasema mimi cha kwanza nitamtolea Mungu sadaka kwa kufanya nini? Kushukuru. Na nitaondoa na nadhiri zangu zote. Sijui aliziweka saa ngapi, anajua mwenyewe. Lakini akasema wokovu kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Baada ya tamko hili, sema ehe. Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Nguvu ya neno. Bwana akasema na yule samaki, akaenda akamtapika Yona wapi? Pwani. Jiulize maswali magumu. Kama Yona angeendelea kupambana ndani ya samaki, angetoka? Angepona? Historia yake ingefia ndani ya tumbo la nini? La samaki. Kwanza hata pia tusingejua kwamba alimezwa. Maana tumejua kwamba alimezwa baada ya yeye kutoka. Ndio tunajua kwamba kumbe jamaa alifanya nini? Hata waliomtupa kwani walijua kwamba amemezwa? Ni samaki tu alipotupa ndani ya tumbo la samaki. Anayejua yuko kwenye tumbo la samaki ni Yona mwenyewe. Ndio aliyekuja kutusimulia, jamani, mimi nilimezwa na nini? Na samaki. Kwa nini? Nilitoroka. Sasa kuna watu wengine wanakumbanaga na matatizo baada ya utoro. Mbona mseme hapo amina haikai sawa, sivyo? Baada ya utoro ndo wanakumbana na tumbo la samaki. Sasa huko ulikotorokea, kumbuka kumshukuru nani? Ili upone. Usipomshukuru Mungu hautapona. Matatizo mengine ni utoro wetu. Mengine tu ni utoro wa ibada. Aliko anakumbana na tumbo la nini? Unaanza kusema haya ni matatizo ya shetani. Kwa nini sio mengine sio matatizo ya shetani, ni matatizo ya utoro wako. Mwangalie mwenzako, mengine sio matatizo ya shetani, wewe. Kwani Yona angeenda Ninawi mapema, angemezwa na samaki? Yaani Mungu anatoroka. Mungu akasema wewe unijui. Ngoja nimwandae samaki. Akamezwa. Lakini ashukuriwe Mungu, Yona akakumbuka kumshukuru Mungu. Akamwambia Mungu, ukinitoa humu, mimi cha kwanza kukushukuru wewe.
Na hata ukifuatilia unashangaa alimshukuru. Sio kwamba hakumshukuru, aliendelea kumshukuru nani? Mungu. Sasa matatizo mengine jiulize, ni shetani au ni sababu wewe mwenyewe umeyasababisha? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu akasema na nini? Na samaki. Baada ya kutamka mambo ambayo atayafanya, Mungu akasema na samaki. Mungu ana uwezo wa kusema na jaribu lako. Sijawasikia. Mungu ana uwezo wa kusema na jaribu lako likuachie. Ukatoka ukawa salama, ukaendelea na maisha mapya kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukaendelea kumtumikia Mungu kwa nguvu. Mungu ana uwezo wa kusema na hilo jaribu. Hilo jaribu kwa Mungu ni dogo mno, akilitamkia tu wewe uko huru. Lakini utafanya nini? Kwa kusema, akasema mimi nitatamka. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Nirudie tu kwamba yani kwenye maombi yako nikusaidie, punguza kupambana na nani? Semeni kwa sauti, punguza kupambana na nani? Ongeza nguvu ya kumshukuru nani? Mungu. Yona hakupambana na shetani ndani ya tumbo la nini? Alizungumza habari za kumshukuru nani? Mungu. Muujiza wa uponyaji wake ukatokea tena kwa urahisi mno. Hata ungemuuliza Yona imekuwaje, angesema hata mimi nashangaa nimeponaje. Kisayansi ukiingia kwenye tumbo la samaki na ile yani vyote vilivyoko mle ndani asidi, maana yake Yona alikuwa tu anayeyuka. Lakini pamoja na ndani ya tumbo la samaki ulinzi wa Mungu upo. Pamoja na jaribu unalolipitia bado Mungu huko anafanya nini? Anakulinda. Huko huko analinda. Sio kwamba amekuacha, anakulinda, anakupigania ili uwe salama. Ni wewe kutambua kwamba sasa natakiwa nimwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanilinda kwenye jaribu hili. Nakushukuru kwa sababu unanitetea kwenye jaribu hili. Nakushukuru kwa sababu unaniwezesha kuendelea mbele kwenye jaribu hili. Ninakushukuru kwa sababu hata sasa sijazimia, nasonga mbele. Kwa geuza namna ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nimseme mtu mwingine. Alikuwa ni kitukuu wa Asaf. Alikuwa anaitwa Matania. Nehemia 11 mstari wa 17. Nehemia 11 mstari wa 17, Biblia inasema, na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asaf, mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sala, na Bakbukia wa pili wake miongoni mwa nduguze, na Obadia mwana wa Shemaya mwana wa Gadi wana wa Yeduthuni. Alikuwa ni mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sifa. Huyu Matania. Nyie wakati mnasifu, yeye anaanzisha nini? Shukrani. Ukienda, ngoja niambie, ukienda Mbeya unaweza ukashangaa mtu ameomba saa nzima. Yaani umesema funga kwa maombi. Tulikuwa na bibi mmoja alikuwa anaweza akaomba saa nzima. Ndio ibada imeisha, yeye anapiga saa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaanza kumsifia Mungu. We Mungu ni mtakatifu, we Mungu ni mkuu. Alafu kuna mtaalamu mwingine huko katikati hapa pembeni yake asemaje? Kwa kweli Mungu ni mkuu. Yaani anamsupport huyu. Kwa huyu ana morali wa kuendelea kuomba na nini? Anashangaa tu muda unafanya nini? Unakwenda. Sasa kipindi kile kwenye dini yangu tukijua tu ataomba mtu fulani, mnajua hapa. Sasa sisi ndio wavivu wa ibada pia. Wanapanga na muda wa kutoka. Sasa kaanza kwa leo nani bibi fulani, ngoja tutulie tu. Na bahati mbaya kwenye makanisa ya Mbeya wakisema tuombe wanafunga nini? Kwa hiyo wewe hata kama unataka kujifanya una haraka, mlango unafanya nini?
Mpaka ibada ya ile watu wamemwabudu Mungu wamemaliza, ndio wanawafungulia wavivu wachelewaji. Ni kamtindo kale sio yaani ni kazuri kako kiroho kabisa, ili siku nyingine ufanye nini? Huyu alikuwa ni mkuu mwenye kuanzisha sifa katika nini? Katika sala. Wakianza yeye lengo lake ni sifa, anataka amsifu nani? Mungu. Sema amina. Sema amina. Na kipindi hiki tulicho nacho tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Kwa uwezo ukasema uwezo ukamsifu Mungu wakati ndani yako yuko Roho Mtakatifu. La, labda kama hayupo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa kumsifu nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tusome kitabu cha Waefeso sasa, angalau tuje Agano Jipya. Tumezungumza sana vitabu vya Agano la nini? La Kale. Tusome angalau mtu mmoja kwenye Agano Jipya. Waefeso 1 mstari wa 16. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Jana nilisema ni mtu ambaye aliandika sana habari ya shukrani. Biblia inasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Kazi yake Paulo anawaambia Waefeso, ninapoomba katika maombi yangu lazima nifanye nini? Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu umewaokoa Waefeso, kwa sababu Mungu wewe ni mwema, ninakushukuru unawalinda Waefeso. Kwa alikuwa haachi. Na Paulo akamgundua mtu mwingine. Sasa yeye alikuwa haachi. Jina la Bwana libarikiwe. Haachi kufanya nini? Kushukuru. Manake na mimi na wewe tunapaswa kujifunza si tu kujiombea sisi, nao ni ubinafsi. Kila siku wewe, kila siku wewe. Nao ni nini? Mbona msemi? Nao ni nini? Ni ubinafsi. Kuna wakati umshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, ushukuru Mungu kwa ajili ya WWI, ushukuru Mungu kwa ajili ya CGM, yaani ushukuru Mungu kwa ajili ya wengine, kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu ya ndugu zangu walioko kanisani, tunaendelea mbele. Nakushukuru kwa ajili ya WWI inaendelea kustawi. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya watu. Hamtaki kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watu wengine. Na huko ndiko kukua kiroho. Hasa unatakiwa kujiuliza kwa mara ya mwisho ulimshukuru Mungu kwa ajili ya wengine lini? Unakumbuka? Zaburi 35 mstari wa 18. Zaburi 35 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katikati ya kusanyiko kubwa, nitakushukuru, nitakusifu kati ya watu wengi. Kwenye kusanyiko tunatakiwa tumshukuru nani? Mungu. Tumwambie wewe ni Mungu, tunakushukuru. Umetulinda hata sasa, jina lako ni takatifu, tunakushukuru. Umetutendea mema, tunakushukuru. Ni wewe, hakuna mwingine wa kumkimbilia, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu. Wewe sasa, nitakushukuru katikati ya kusanyiko kubwa. Inawezekana tukawa kwenye maombi, lakini wewe ukawa na maombi ya nini?
Sijasikia. Maombi ya nini? Shukrani. Unamshukuru Mungu. Wewe ni kutamka shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Unamshukuru, unamshukuru, unamshukuru kwa sababu yeye ni mwema kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi hawezi kusema? Yaani kwamba huna uwezo wa kusema. Kwamba huwezi kumshukuru Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuimba huwezi. Na kusema je? Usije kusema mwalimu alisema kwa kuimba na kwa kusema huwezi. Si unaweza? Wangapi wanaweza kusema? Achana na kuimba maana sauti ya nne inawezekana huijui. Kwa kusema tu. Na kwa kusema Mungu anakubaliana na hiyo. Sema amina. Amen. Unazisema sifa zake, unasema unamshukuru Mungu wako. Unazisema sifa za Mungu. Sifa za Mungu ni nyingi, huwezi ukazimaliza. Mtu mmoja akasema kama tungepewa tu nafasi ya kuandika habari ya upendo wa Mungu, majani yasingetosha kwa karatasi na miti isingetosha kwa kalamu. Unaandika habari za nani? Za upendo wa nani? Wa Mungu. Ametenda mambo makubwa ya kushangaza maishani mwetu. Sema amina. Amekutendea mema, nataka ujue hivyo. Na ukijua hivyo umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Ukijua kwamba Mungu amekutendea mema, ni mtenda mema maishani mwako, wewe ni mzima, umepona. Wangapi sasa tuendelee? Jina la Bwana libarikiwe. Mshukuru nani? Bwana. Kwa kufanya nini? Kwa kuzungumza. Sasa sema siku zinakatika, lakini naomba niseme hii. Nianze hii kidogo, kesho nitaimalizia. Ya tatu na ndio ya mwisho kwenye namna ya kushukuru. Hii ni ndefu kidogo, naianza kesho nitamalizia, alafu nitahamia vitu vingine. Nisipomaliza, tafuta kitabu, nunua. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe nacho, fanya nini? Usome. Kwa kutoa sadaka. Kuna andiko kule ni amesema ni tumesoma kidogo sadaka. Lakini sasa nataka nizungumze vizuri kumshukuru Mungu kwa kutoa nini? Sadaka. Sema sadaka.
Sadaka.
Hizi shukrani zote zilizozungumza ambayo inazidi kiwango cha nyingine ni kutoa nini? Na si kwamba kama hauna sadaka basi unazuiwa kushukuru. Niweke vizuri. Inawezekana sina sadaka, lakini natakiwa nifanye nini? Niimbe au nifanye nini? Niseme. Lakini kwa kutoa sadaka iko bora zaidi. Sema amina. Amen. Iko bora zaidi kuliko hizo nyingine. Na hii shukrani kwa njia ya kutoa sadaka sio ya wakati wote. Nalo ulizingatie, sio ya wakati wote. Lakini kuimba na kusema ni kwa wakati
wote.
Nirudie hapo. Yaani kutoa sadaka, kushukuru kwa sadaka sio ya wakati wote. Lakini kuimba na kusema ni kwa wakati wote. Nikiamka usiku naweza nikasifu, nikasema, nikamshukuru nani? Mungu. Lakini sadaka sio ya wakati wote. Kwa hiyo tunapozungumzia kutoa sadaka, shukrani kwa njia ya sadaka inazungumzia maandalizi. Sema maandalizi.
Maandalizi.
Najiandaa kwenda kumshukuru nani? Mungu. Sema amina.
Amen.
Unajiandaa kwenda kumshukuru nani? Mungu. Unapanga. Na iko shukrani ya jumla na iko shukrani ya mtu binafsi. Mimi nataka kumshukuru Mungu. Amenitendea jambo jema, ameniponya, ameniinua, nimefaulu mtihani, sijui nimeoa, nimeolewa, si ndio? Wapendwa mpo? Unajua nishagundua ukizungumza sadaka mara nyingine amen zinafanya nini?
Yaani hapa ndio unatakiwa uchangamke. Sema amina. Sema amina. Sasa ngoja nikuthibitishie Mambo ya Walawi 7 mstari wa 13. Mambo ya Walawi 7 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: ataleta matoleo yake pamoja na mikate isiyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani. Kwa ajili ya nini? Ataleta nini? Matoleo yake. Sema ataleta matoleo yake na pamoja na sadaka za amani kwa ajili ya shukrani. Haya maneno aliyasema nani? Mungu anawaelekeza wana wa Israeli kwamba kuna wakati ili mnishukuru, njooni na nini? Naomba mnisikie sauti. Njooni na nini? Ongeza sauti kidogo. Njoo na nini? Mwambie mwenzako kuna wakati unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sadaka. Amekuelewa? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine akitajia anaanza kukunja sura. Mambo ya Nyakati wa Pili 33:16. Nitamalizia andiko moja alafu tuombe. Tutajifunza kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 13, sura ya 33 mstari wa 16. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa ni mfalme anaitwa Manase. Baada ya kutubu ndio anazungumza mambo haya. Biblia inasema akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake sadaka za amani na za shukrani, akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. Alitoa sadaka za nini? Tuanze za amani, alafu pamoja na sadaka za nini? Za shukrani. Sasa kiuhalisia, mara nyingi tunatoa sadaka nyingi mbalimbali. Sadaka za shukrani huwa si sana kanisani, si ndio? Na bahati nzuri siku hizi kuna mtindo mzuri, naweza mimi nikaja kumshukuru Mungu nikasema natoa na sadaka. Kuna lugha nzuri ya kwamba tunamsindikiza anayetoa nini, yaani yule aliyetoa sadaka kumshukuru Mungu, na sisi tunafanya nini? Tunamsindikiza. Sasa sijajua, sitaki kujua kanisa hili mnafanyaje, lakini nataka kuna kitu ujifunze kwamba tunatakiwa kumtolea Bwana sadaka za nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtolee Bwana sadaka za nini? Za shukrani. Ipo nguvu kwenye sadaka ya shukrani, ipo nguvu. Na ukijijengea mazingira hayo binafsi au ya kundi, utaona mpenyo. Sema amina. Sema amina. Yeremia 33 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti ya waletao sadaka za shukrani. Hapa kwa ni makundi mawili, wanaomshukuru Bwana walikuwepo, sawa? Bwana aseme walikuwepo, hawakuwepo? Sauti ya wasemao, waliokuwa wanasema, sasa kushukuru kwa kusema, wanasema mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Waliokuwa wanasema mshukuru Bwana na waliokuwa wanatoa sadaka za nini? Na unaweza kushangaa toka umeokoka mpaka leo hujawahi toa sadaka ya nini? Fanya hivi, punga kidogo mkono namna, kwa sababu sasa nataka tuombe. Yaani toka umeokoka mpaka leo hujawahi toa sadaka ya nini? Hujawahi tendewa, hujailindwa, hujapiganiwa.
Mbona alikuponya na kitisho kile? Mbona uliponya? Yaani kuna sehemu Mungu alikuvusha lakini umenyamaza. Na wala hajasema kiwango kwamba sasa kwa sababu nimekuponya na ajali leta milioni 10. Hata mimi ingenishinda. Si ndio? Lakini napaswa kumshukuru, kutoa sadaka za nini? Za shukrani. Nisiishie kusema, nisiishie kuimba, lakini ifikie kipindi nitoe sadaka ya shukrani. Asifiwe Yesu. Amen. Simama. Kumbuka matendo makuu ya Mungu, kumbuka neema yake, kumbuka aliyokutendea, alivyokuvusha, alivyokuponya, alivyokuneemesha, alivyokupa wokovu. Hebu jimimine mbele za Mungu uone namna alivyo mwema kwako, mwema kwa watoto wako, mwema kwa familia yako, mwema kwa nyumba yako. Ni Mungu mwenye nguvu akupendaye. Fadhili zake ni za milele. Yeye ni Bwana wa mabwana. Mbona hasikii sauti yako ukimwambia asante Mwokozi, asante kwa neema yako, asante kwa uzima, asante kwa kunitetea, asante kwa kunilinda, maana mkono wako umekuwa pamoja nami. Ni nani kama si Mungu aliyesimama pamoja na wewe, aliyekutetea kwa kiwango hiki cha kutisha? Ni Mungu anayestahili kushukuriwa, anayestahili kupewa sifa, kuabudiwa, anayestahili Bwana wa majeshi kumwambia tunakushukuru, maana umetutendea mema, umetutendea mambo ya kushangaza. Wewe ndiye Baba yetu, hakuna mwingine mtetezi kama wewe. Ni nani kama Mungu? Ni nani kama Mwokozi? Mwaminifu sana, wa rehema nyingi, mwenye nguvu. Nifundishe kukushukuru wewe Mwokozi, nifundishe kukuabudu wewe, kuzitaja sifa zako kuu kwa pumzi ninayovuta. Ninazo sababu za kusema asante kwako kwa uzima nilio nao. Oh, unanilinda na nguvu za giza, unanilinda na nguvu za watesi. Katika neema yako Baba ninaogelea, jina lako libarikiwe. Niseme nini tena juu yangu, e Bwana? Ni wewe, hakuna mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufundishe kushukuru, tufundishe kushukuru Jehova. Ah, kerabesika. Raperi lilisitiri bikara manderesika. Tembea kwenye kusanyiko hili Bwana, tupe moyo wa shukrani Bwana, tupe moyo wa shukrani Mwokozi. Mpe baba huyu moyo wa shukrani, mpe baba huyu moyo wa shukrani, na mama huyu akushukuru wewe, na binti huyu akushukuru wewe, na kijana huyu akushukuru wewe. Atamke raperika repaseki rike ripasekata rike terikiki oh, pirikaka. Piga kelele za shukrani kwa Mungu wako aliyekutetea, anayekutetea, atakayeendelea kukutetea. Yeye ririposirika rabasike orika namasirikiki ruposita rema yerizerika repesikikiki katiribini. Jiangalie nafsi yako wakati huu, ni wewe na nafsi yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe. Iko nguvu inayotembea, inayofundisha. Usimwangalie mtu mwingine, ni wewe unayepaswa kumshukuru Mungu, ni wewe una wajibu wa kumshukuru Mungu kwa kutamka, kwa kutamka, kwa kusema tu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mwokozi, ninakushukuru Bwana. Kama kanisa tunasema asante, maana umetulinda, maana umetuponya, maana umetupigania, umetupa uzima, tunaishi, tunapumua. Wewe ni Baba unatulisha, hey, unatuponya na ajali, unatuponya na watesi, katika jina la Yesu unatutetea katika jina la Yesu. Anasema walikuweko akina Asafu waliokuwa wanashukuru, waliokuwa wanaanzisha shukrani, Ribolepaseki rikaramesi riporipapa, jiachie mbele za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akamate ulimi wako, Roho Mtakatifu akamate ulimi wako, akamate ulimi wako. Jariporita reketirita tata reneme kikikiki. Usishindwe kusema, usishindwe kuimba, usishindwe chochote, ushindwe kushukuru kwa kusema, ushindwe kushukuru kwa kuimba. Hey, niambie Bwana, nakataa, ninatamani nikutamke, natamani nikutamke, ninapoamka usiku nikutamke, niseme sifa zako, niseme sifa zako. Rimedirike ripa, ninaona neema ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatembea, anagusa moyo wako, anagusa moyo wako, anabadilisha ufahamu wako, anabadilisha ufahamu wako. Roho Mtakatifu anakugusa wewe, anakugusa wewe, anaumba ndani yako moyo wa shukrani, moyo wa shukrani, moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Si umwambie tu wewe ni Mungu, si useme wewe ni mtakatifu, si useme wewe ni Baba, si useme wewe ni mtenda miujiza, si useme wewe ni Mungu, si useme hayo maneno tu, ni maneno tu unatamka, unasema wewe ni Baba yangu nikupendaye sana. Wewe ulinifia msalabani Yesu, ninakushukuru kwa kifo chako msalabani, kwa kupigwa kwako msalabani. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa nguvu zako za milele, ninakushukuru kwa uweza wako usiopimika. Rike rika repa seke ri rika leke keke sikiki, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea moyo wa shukrani, pokea moyo wa shukrani, uumbike ndani yako, uumbike ndani yako. Ukisimama useme ninakushukuru Mwokozi. Iterimaseremeta ikerameribisiribita. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa uzima, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, unastahili kuabudiwa, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili Bwana. Uliniumba hivi nilivyo, uliniumba hivi nilivyo, uliniumba hivi nilivyo kwa mapenzi yako. Nimeumbwa wa ajabu, wa kushangaza. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu zikufunike hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ona bubujiko ndani, ona bubujiko ndani, ona bubujiko ndani. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tembea katikati yetu. Roho Mtakatifu, gusa mwanamke huyu, gusa mwanaume huyu, gusa riporika retirika rapesiki rinamaka yetitira rekekeke uripase inamea itaseka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ah, Bwana akutendee, afufue, afufue, afufue ndani yako moyo wa shukrani uumbike ndani yako, ili ukisimama utangaze fadhili za Bwana, utangaze matendo yake makuu, uziseme sifa zake katikati ya watu. Anasema katikati ya kusanyiko, nitakushukuru, nitakushukuru, nitakuimbia sifa. Rinomokekaka eriketetete itatatata aripase. Hebu jiachie, ongeza spidi, omba, omba wewe. Omba sasa. Mungu mbona ni mwema kwako, mbona ni mwaminifu, mbona anaponya moyo wako, mbona anaponya moyo wako. Ungelifunga hata macho yako ukavuta taswira ya msalaba wa Kristo alivyokufia msalabani, ungepata nafasi ya kushukuru, ungesema asante kwa taji ya miiba, asante kwa taji ya miiba, asante kwa ile misumari mkononi na miguuni, asante kwa ile mijeledi Yesu uliyopigwa, asante Yesu. Ri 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 ki niki, asante kwa mijeledi, asante kwa mijeledi, ulipigwa mijeledi Mwokozi, ili mimi nipone, ili mimi nipone. Ninakushukuru Yesu, ulivikwa taji ya miiba ili mimi niwe mshindi, Rekatini misinini rakateni misika, na ule mkuki ubavuni ulichomwa ili moyo wangu upone, ili moyo wangu upone, ili moyo wangu upone. Ninakushukuru kwa kifo chako, ninakushukuru kwa msalaba wako, ninakushukuru kwa msalaba wako Yesu. Ninakushukuru kwa msalaba. Tembea, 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 tembea. Yesu, Yesu mtenda miujiza, wewe ni mtenda miujiza, tenda jambo ndani, umba, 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 umba upya Bwana. Sema na samaki, sema na samaki. Kuna mtu yuko samaki aliyemmeza, sema na samaki jioni ya leo, ili amtapike, ili amtapike, atoke kwenye hicho kifungo, atoke kwenye hilo gereza. Reketekeseka, sema na samaki. Una uwezo wa kusema, una uwezo wa kusema. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unasema, kwa sababu unasema, kwa sababu unasikia. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unatembea, wewe unatembea. Mawingu ni vumbi la miguu yako. Umeketi mahali pa sifa, mahali patukufu sana patakatifu. Ulitupa Roho Mtakatifu. Iterikaka, ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu, kwa baba huyu na kwa mama huyu, kwa baba huyu na kwa binti huyu. Rimo sikaka repesiribi usila parame aperikaka iterikaka. Ninakumbuka fadhili zako Bwana, ninakumbuka matendo yako makuu, ninakumbuka nguvu zako Bwana. Uliniponya na ajali ile, ninakushukuru. Uliniponya na ajali ile, ninakushukuru. Rike, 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 rika, katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtu anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, yuko mtu anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, yuko mtu anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, anafurika, anafurika, anafurika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko mwanaume anajaa, yuko mwanaume anajaa jioni ya leo, aondoke na moyo wa shukrani, aondoke na moyo wa shukrani, aondoke na moyo wa shukrani. Yuko binti anafurika, yuko binti anafurika, yuko kijana anafurika, maana Roho ameshuka, anatutembelea, anakagua, anakagua. Ruhusu akutembelee, afungue fahamu zako, afungue akili yako, afungue rikapose riketaka. Pokea na wewe, pokea na wewe, pokea na wewe, pokea na wewe. Hata kama hali ya kiroho ilikuwa imetindika, leo pokea, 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 pokea. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu uliyemwaga kwetu wote. Leo useme hata maneno hayo wakati unatamka kwa sauti yako, Roho Mtakatifu atakamata ulimi wako, atakamata ulimi wako, atakamata kinywa chako, atakamata kinywa chako binti, atakamata kinywa chako mama. Reketetete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Atakamata kinywa chako baba, atakamata. Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo. Watoto wadogo na nyie ombeni, mwambieni Mungu asante, watoto wazuri, maana anawapeleka shule na kurudi salama. Reketelika pasete, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, ile nguvu ya uponyaji itembee katikati yetu, itembee katikati yetu, ile nguvu ya kufungua, ile nguvu ya kuachilia, ile nguvu. Asante kwa sababu iko nguvu ya kufungua, iko nguvu ya kuacha huru watu, iko nguvu ya kuwatoa watu kwenye minyororo, iko nguvu ya kuwatoa, ya kufungua milango ya shaba, iko nguvu. Umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Ndivyo ulivyo Baba, ndivyo ulivyo Mwokozi, ndivyo ulivyo Mtakatifu, ndivyo ulivyo mtenda miujiza, ndivyo ulivyo jemedari, ndivyo ulivyo Alfa na Omega, ndivyo ulivyo Jehova Tsidkenu, Asante kwa binti huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa baba huyu, asante kwa mtoto huyu. Ritepesika. Asante kwa kanisa lako. Nguvu hii itawale, nguvu hii ifunike, isafiri na kila mmoja. Asante kwa moyo ulioponywa, uliopondeka, rimepeseke, uliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Uko tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Moyo wa baba huyu umeuponda mwenyewe ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Umeufinyanga, umeumba kitu kipya ndani, umeumba moyo wa shukrani. Nikisa kanisa lililojaa nguvu za shukrani, linaloimba nyimbo za shukrani, linalosifu linapona, linalosifu linainuliwa. Hey, Bwana anatembea ili nikapese, anakutembelea. Ona anakugusa, ona anakugusa, anakutoa kwenye jaribu. Ona anavyokuondoa kwenye jaribu, kwenye gereza, kama alivyomwondoa Petro ndivyo anavyokutoa. Anasema endelea, nenda mbele, anasema nenda mbele, ugonjwa wako unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Hauna si rika tei kari siki rika raka sika rimatetetete ritetetetete. Pokea neema ya Bwana, pokea uzima utakuwa katika kiti chako cha enzi, katika kiti kitakatifu. Naam Bwana, katika jina la Yesu Kristo, makerubi na maserafi wanakusifu, wanakuabudu, riperi na kaseke, na sisi tunakuabudu leo. Mioyo yetu imejaa shukrani, mioyo yetu imejaa sifa, mioyo yetu imejaa kukutukuza. Tumegundua mengi uliyotutendea.
Haleluya. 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 Baba, katika jina kuu jema la Bwana Yesu Kristo, pokea wewe sifa zote na utukufu na heshima, kwa kuwa enzi yote, mamlaka yote na uweza wote ni vyako tangu milele na sasa na hata milele. Imekupendeza kututembelea jioni hii ya leo. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya yote ambayo umeyatenda. Asante Mfalme, asante Bwana, tunakupa shukurani zetu za dhati kabisa kwa ajili ya yale ambayo Bwana umetutendea. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya neno litokalo katika kiti chako cha enzi. Asante kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana, ambaye umemjalia kuhudhuria katika ibada hii takatifu. Watoto wako tunapoachana mahali hapa, Baba, nakusihi mkono wako ulio hodari uende pamoja na watoto wako.
Ninakusihi katika jina la Bwana Yesu Kristo, hata watoto wako wanapokwenda kutolea wewe sadaka zao, naomba zipate kibali machoni pako. Wewe ni Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu yote. Utawabariki watoto wako na kuwainua na kuwafanikisha kwa ajili ya utukufu na heshima kwa hilo jina kuu takatifu la Bwana Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ujue mfano wake ni kwamba kama Petro akiwa anatembea juu ya maji pale, mawimbi yalipojitokeza, akatoa macho yake kwa Yesu, akatazama mawimbi, akaanza kuzama. Tunavyotembea katika ulimwengu huu ni bahari kubwa yenye mawimbi makubwa sana, lakini ukikumbuka kumshukuru Mungu na kumpa sifa, unatoa macho yako kwenye mawimbi unayapeleka kwa Yesu. Kwa hiyo kuna uhakika wa ushindi. Haleluya, haleluya! Kuna uhakika wa ushindi. Ni wakati mzuri ni wakati mzuri, ni wakati wa kutoka. Chombo cha sadaka kiko hapa, usitoke bila kutoa sadaka yako. Ibada ya saa 2:30 itakuwepo, ya mkesha itakuwepo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho jitahidi kuwahi tena kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika saa 10 walikuwepo watu wachache sana hapa. Mpaka ilipofika saa 10:30 walikuwa watu 13. Mimi nilianza kuhesabu,